Maandiko yanasemaje, mtu wa Mungu? Leo nataka nikupe siri ambayo inawezekana umekuwa ni mtu ambaye haupati matokeo, lakini unajihofia sana, hauponi. Kwa hiyo unakuwa na mashaka, mambo yanakuwa hayaeleweki kwenye maisha yako, unakuwa na wasiwasi. Kuna vitu unaomba lakini mpaka leo hujawahi kujibiwa. Kila wakati unafunga, kila wakati unajiweka karibu na Mungu, kila wakati unaishi maisha ambayo unakuwa unahitaji uone mkono wa Bwana ukiendelea kwenye maisha yako, lakini hayo yote yamekuwa ni ndoto ya usiku. Haupati, hauoni wala hausikii sauti ya Mungu huisikii. Lakini nataka nikuulize hivi kwamba ni mara ngapi umesoma maandiko? Kwa sababu maandiko matakatifu ndio yamebeba ahadi zote za Mungu kwenye maisha yako. Usiishi kwa kutegemea ndoto, usiishi kwa kutegemea maono, usiishi kwa kutegemea ufunuo, usiishi kwa kutegemea matamko juu ya maisha yako. Anza kuishi kulitegemea neno, uwe ni msingi wa maisha yako. Neno la Mungu limebeba kila majibu yoyote unayoyahitaji hapa duniani, na maneno yote ya Mungu yamebeba uhalisia wa kile kinachoendelea kwenye maisha yako na vitu gani urekebishe kwenye maisha. Lakini njia kubwa ya kupata chochote kwa Mungu ni kufata sheria ya Bwana. Ukishafuata sheria ya Bwana, nakupa uhakika chochote unachokihitaji hautokiandama, bali kitakuandama. Watu wengi wanasujudia pesa, wanasujudia ugonjwa, wanasujudia kuteseka, wanasujudia maumivu, wanasujudia kukataliwa, wanasujudia vyeo, lakini hayo yote ni ubatili. Anza kusujudia neno la Mungu, kisha rudi ukasimamia neno, alafu neno linaruhusu mambo yote ya kuandame kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema usijisumbue kwa neno lolote au kwa jambo lolote, bali kwa kila neno katika kusali, kuomba na kushukuru, na haja zako zijulikane kwa Mungu. Lakini pia maandiko yanakwambiaje kwamba usisumbuke na jambo lolote, nitakula nini, nitavaa nini, nitafanya kitu chochote, kwa sababu Mungu anayajua hayo. Lakini connection hapo moja kwa moja ikaja kwenye Isaya 65 mstari wa 24, anakuambia kabla ya kuomba nitakuwa nimeshajibu, kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Kwa hiyo kumbe muda mwingine kuomba, kutamka, tunajisumbua kwa sababu maandiko matakatifu yameshasema hizi zote ni ahadi juu ya maisha yetu, ambao ni utabiri wa moja kwa moja juu ya maisha yetu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, anakuambia wazi wazi kwamba ahadi zote za Mungu ni kweli na ni amina. Kwa hiyo ina maana zitampata kila mmoja anayehitaji kuona mkono wa Bwana kwenye maisha. Leo nataka nikwambie kwamba kuna mambo makubwa yanaanza kutokea dakika hii. Kuna mambo yasiyo ya kawaida yataanza kufunguka. Kuna malango yataanza kufunguka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hatua za maisha yako zitaanza kusonga mbele kwa spidi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, anakwambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Kwa kumbe hakunaga limitation kwa kile unachokihitaji, kwa sababu ahadi zote za Mungu tumeshapewa. Ni wakati wetu sisi kutamka na kuamuru kitu chochote tunachokihitaji kwenye maisha yetu. Kumbuka, Mungu alipokuumba alikupa sura na mfano halisi wake yeye, akakupa mamlaka ya kuweza kumiliki, kutawala. Wewe sio Mungu, lakini una sura halisi ya Mungu. Kwa hiyo basi wewe uko juu ya falme zote za giza, kwa sababu tunaye Yesu. Katika yeye tunafanikiwa, katika yeye tulilipiwa deni, katika yeye tulirudishiwa kila kilichokuwa kimeibiwa kwa Adamu. Leo nataka nikuulize hivi kwamba ni mara ngapi utahitaji upone? Ni mara ngapi utaomba upone? Anza kutamka wewe umeshapona, wewe umeshafunguliwa, wewe umeshabarikiwa, wewe umeshainuliwa, wewe umeshakuwa mtu mkuu, wewe umeshabadilika, umeshatoka kwenye level ya umaskini, sasa ni tajiri. Unachotakiwa ni kuanza kutembea na mawazo ya kitajiri, alafu tajiri utaanza kuvuta kwenye maisha yako. Sio tena kutembea ukiwaza pesa, anza kutembea ukimwaza Mungu, alafu pesa zitaanza kukuandama. Wewe unachotakiwa ni kufanya kazi, lakini akili yako yote ikiwa katika Kristo. Nataka nikwambie hivi kwamba Yesu mwenyewe amesema tukiweza kuziteka elimu zote zisizo za kimungu tukaziondoa na kuteka fikra zetu zote zikamtii Kristo, tutaokolewa. Na kuokoka ina maana ni kuanza kula mema ya nchi na Kristo. Yesu Kristo.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, akaletewa uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa hiyo hiyo ndio thamani ya Yesu Kristo, tena ni juu ya hivyo vitu vyote, kwa sababu pesa na dhahabu vyote ni mali ya Bwana. Ukisoma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa kama hivyo vyote ni vya Mungu, Mungu ana kila kitu, ana utajiri wote, ana mafanikio yote, kwa nini sisi tuishi kwa mateso? Ndio maana Petro akasema, kwa neno lako nazishusha nyavu. Alivyoshusha nyavu, samaki wakamzidia. Na wewe tamka leo, kwa neno lako Yesu Kristo leo napona, kwa neno lako Yesu Kristo leo nafunguliwa, kwa neno lako Yesu Kristo leo nakuwa tajiri mkubwa sana hapa duniani. Wewe hujaumbika kuwa mtu wa kutia huruma. Kuanzia dakika hii kuna mambo yameshaanza kubadilika kwenye maisha yako. Mwamini Yesu Kristo, ishi ndani yake, achilia moyo wako wote kwa ajili yake, na kupa uhakika kuna mambo kuanzia dakika hii yataanza kutendeka yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.